Ni asifiwe Iyondo Itata Cup, hatua ya nusu fainali kati ya Bilombe na SD. Hii ni Moze Public TV, ikiwa mtangazaji wako Anko G aiza namba 9 anaweza kustafu bila goli lolote. Tunakuletea matangazo haya mubashara kutoka katika kiwanja L3 kwa Baba Juma. Nini anaianza haraka haraka, nini ile mchezo umeianza kwa kasi kweli kweli. Bwasha akianza na Nasri, Nasri amepiga ndefu lakini hakuna mtu yeyote kimtafuta Bwasha. SD anatakiwa makini. Nikiwa na Zedoni Moze Public TV tunakuletea mashindano haya ya Iyondo Itata Cup hatua ya nusu fainali. Ni SD na Bilombe. Ni nani atakayetinga fainali? Aha, udambu udambu huyo, lakini wanapoteza pale SD. Baraka mtafuta Rika Kabwe namba 9 mgongoni, anaanza na Hari, apiga ndefu kwa Abedi Jomba. Aha. Joel anaiondosha hiyo. Utulivu Nasri, mchezo mzuri kwelikweli, mchezo wenye mvuto. Bado SD yuko katika umiliki. Ni Amri nambari 2 mgongoni. Amri bado, Amri bado, Amri anaimwaga ndefu kumtafuta Die haraka, bado nini ile anapoteza. Ehe, namba 22 beki mahiri huyo, namba 15 mgongoni, beki mahiri namba 14 SD bado wako ni umiliki wa mpira, amtafuta Zulu. Amri nini, ni offside. Ah, SD ametengeneza ni offside. Ehe, lawama alaumiwe nani? Bado haraka nini pale? Ehe, anaianza haraka haraka kwa Asokolo. Nini ile? Mwamuzi anasema tafsiri kwamba ni yote mlipanda. Kabwe anapoteza. Anaanza Ari anaanza na Kabwe. Kabwe anapiga ndefu kumtafuta Nasri Joel. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Nasri umetumia Amuri na Sadi namba 26 beki kisiki huyo. Sipo peke yangu Zedoni, mchezo wa leo ili zikiwa katika ubora. Maoni yako ni yapi kwenye mchezo huu?
Ya ndaa vilivyo kabisa. Na usajili ambao waliofanya Bilombe mwaka jana, naona usajili ambao umekuja kuzibu pengo zile ambao zilikuwa zimeharibiwa sana, hususan katika upande wa katikati. Naona hapo vizuri sana. Leki nao
Leki
mpira bado hupo vile vile, matokeo bado 0-0, ila referee kasema pale kuna mazambi yaelekee upande wa SD, ila anaonekana kama ni mtobo wa nidhamu. Leki akiwa anaitwa na referee.
Leki anaonesha utovu wa nidhamu. Tafsiri ya mwamuzi Zedoni kutokana na kitendo kile alichokifanya Leki
Ya pale inabidi kwanza amtulize na amwambie ile isiongezeke tena.
Haraka wanaianza SD kwa Joel namba 5 mgongoni. Joel nini anapoteza ile nini?
Hususan upande wake mashambulizi ni mengi sana. Weka pale moja nzuri safi kabwe. Ile kakataa. Hivyo hivyo hata beki wa SD hapo vizuri. Cheza ndivyo sivyo pale refa hajaona. SD wanao.
Die na Amuri bado anamtafuta Zulu. Zulu nini ile bado SD bako kwenye umiliki. Wanaianza kumtafuta Amuri. Amuri bado. Amuri. Amuri ni goal kick. SD anatakiwa makini kumkaba mchezaji Rika. Kunahitaji mbinu. Hari nambari 13 anaimwaga ndefu. Bado. Ehe, tafsiri ya mwamuzi ni nini? Ehe. Bado kuna tafurani pale Zedon.
Bwaja pale naona amecheza mazambi na refa ameamua ni vizuri sana kusimamisha mpira. Naona
Na tafsiri ya mwamuzi kutokana na tukio lile, nahisi kadi ya kwanza manjano inaweza ikatoka kutokana na kitendo kile ambacho si cha kimchezo.
Ya ndo
Tafsiri ya mwamuzi kutokana na kosa hilo, je, bado anatoa ushauri ama atatoa adhabu kutokana na tukio hilo? Ehe. Bado anatoa ushauri kutokana na mchezo. Haraka haraka wanaianza Joel, kwa sababu timu zote mbili nini wanapiga pasi isiyokuwa na macho. Mbeki anaanza haraka haraka kwa Abedi Jomba kumtafuta Rika. Rika bado Rika. Rika anaichota moja ndefu. Nasri goal! Nasri anafunga goli la kuongoza. Imepigwa pasi murua kutoka kwa na kuweza kutupia kimiani. Mchezo goli la mapema kweli kweli. Ehe. Ehe. Zedon, goli la mapema kuwahi.
Ya ni ushambuliaji ambao amefanya Rika, ni ushambuliaji mzuri sana. Na pale vile golikipa kuwa na mlinzi mzuri sana, ametoka bila kugusa mpira, ndo mazambi aliyofanya golikipa kumpa nafasi Nasir kufunga mpira kiulaini sana kabisa. Na mpira bado upo mwanzo, kama dakika 32 hivi zimeshachezeka. Hapo Uncle J, unaweza kuongea?
Nadhani kwamba bado ni mapema mno na timu ya SD inahitajika iongeze hamasa na nguvu. Nadhani wenyewe ndio wako katika umiliki wa mchezo, lakini imekuwa bahati kwa mbaya, wameweza kuruhusu goli la kwanza. Mchezaji Nasri huyo mfungaji wa bao la kuongoza kwa timu ya Bilombe anawaambia ye mwenyewe ni lazima atupie goli tatu. Haraka wanaianza SD. Nadhani haraka haraka SD wanaanza, bado Zuru. Zuru anaanza kumtafuta Ari. Ari! Ari amenyosha goli lake la kulia lakini ehe. Wachezaji wa SD wanatakiwa watulie na wao watulivu kunako mchezo huu. Wakipaniki wanaweza kaupoteza mapema na bado wana nafasi. Anatupa ndefu kumtafuta Die, hatari katika lango Die, nini ile? Tafsiri ya mwamuzi ni nini?
Ni goal kick. Namba 7 Die wa SD yupo chini pale.
Burudani zipo za kutosha. Hii pale mwamuzi amesema kucheza mazao. Hii ni Moz Public TV. Inakupa burudani muda wote pale ulipo. Free kick moja nzuri sana. Ikakuwa goal kick. Nasri nao. Nasri nao. Nasri. Mecha moja safi lakini but SD nao. SD nao. SD nao. Kasi moja safi. Ibana ibana. SD wanaonekana kutokana tamaa. Wameshaanza kuachia mikwaju ya mbali kabisa.
Tulisema Rika. Rika bado Rika naichota. Die anapoteza pale, Die anakosa umakini. Ehe. Bado SD katika umiliki, anamtafuta namba 21 mchezaji machachari huyo. Ehe. Mtafuta namba 15 mgongoni. Bado ni madhambi, haraka haraka SD wanaianza. Bado anaianza haraka haraka namba 21 anamtafuta Sokolo namba 17 mgongoni. Asokolo anamtafuta Die, bado. Ehe.
Alimchezea mbaya kwa mpiga hivi. Hapo pengine barefa.
Midfield ya Bilombe inaonekana kupotea kweli kweli.
Lakini refa vile anaona ni
Nini? Ah. Anaipiga ndefu Sadi. Ehe. Mchezo na matumizi ya nguvu kweli kweli. Bwaja anaanza na Rika nambari 11 mfungaji dhidi ya Abe. Yeye nambari 7 mgongoni mchezaji machachari huyu. Die bado anamtafuta Zulu. Nini ile pasi? Ah. Ehe. Bado SD hapo katika umiliki. Anamtafuta Amuri. Ni goal kick. Anapiga ndefu kumtafuta Kabwe. Bado nini ile? Ari anamtafuta Jomba. Tupa. Ano. Kadi ya kwanza manjano inakwenda kwa kijana Hari nambari 13 mgongoni wa Bilombe. Ehe, baada ya kumchezea Asokolo. Vijana hawa Shimita pigwa ndefu. Murai.
Yaani kule ile upande kule iko sawa, imejibeba.
Ehe. Naanza haraka haraka Asokolo. Nasri Joele anautulia namba 14 mgongoni. Nini ile? Mtafuta Sokolo. Kijana machachari huyu, nini anapoteza pasi ile. Nasri bado Bilombe hawajatulia kweli kweli. Die namba 7 nini? Ehe. Baraka ni mpira tafutari Rika bado Bwaja team captain Bilombe bado Bwaja anamtafuta Nasri, ni offside. Nasri umeshaotea.
Ingelimubeba kumwangusha pale.
Ehe. Mahiri sana huyu Amuri bado nini, bado anamtafuta Zulu. Nini, ni mpira wa kurusha. Mahiri namba 15 bado ina anapoteza ile. Ah.
Ehe, nipige nikupige leo. Anaianza na Nzonzi. Die bado. Nini tafsiri? Ni nini tafsiri? Beki mahiri huyu anapanda Joel. Joel nini tena? Anapoteza nafasi.
Mbona Joel?
Bado Asokolo tafuta namba 15 mgongoni.
Kwa msukuma na refa ako pale vile alifanya maamuzi gani vile?
Ehe, Nasri. Bilombe katika umiliki wa mchezo anamtafuta Kabwe. Anaambiwa hapa ndio mwisho Kigoma, mwisho wa reli. Mchezaji Benja namba 22 huyu makini kweli kweli. Ehe, bado die nini? Bado goal Nasri bado ni offside. Bado Bwaja hatari anatafuta Nasri. Tari katika lango Nasri nini? Goal kick. Nini ameshika? Anaianza ndefu kumtafuta namba 12 mgongoni. Amuri. Amuri bado. Amuri! Nini? Ni nini ile tafsiri? Offside. Ehe. Ni goal kick. Mpira umepiga umekwenda nje ule. Mchezaji Amuri, mchezaji wa kuchungwa kweli kweli. Ehe. Pigwa ndefu. Mchezaji wa Bilombe yuko chini. Bado tafsiri ya mwamuzi ni ipi kutokana na tukio hilo?
Kati ya moja kwa Rika, Rika nao, Rika nao, 1 2 moja ile Kabwe, Kabwe ataka nini pale Kabwe, Kabwe. Beki wa stop makini sana, amekataa kabisa, beki wa stop makini sana.
Haraka haraka Ari. Ari bado. Nini? Haraka haraka bado. Nini? Bado namba 15 nini? Nini maamuzi yale? Refa anapeta. Ehe. Ehe.
Ona sasa. Ona sasa urefa ataribisha mpira.
Ehe. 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 Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika huku Esede akiwa nyuma kwa goli moja. Goli imeweza kufungwa na mchezaji Nasri nambari 17, pasi kutoka kwa Rika.
Sabina.
Bonge. Bonge.
Viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria katika mtanange huu wa nusu fainali Iyondo Itata Cup, wakiwa katika ubora. Hii ni Public Moze TV inakuletea matangazo haya kutoka katika uwanja wa Baba Juma ele ya tatu. Wachezaji wamerudi. Mwamuzi wakati ni Haleluya, huku wakiwa na wasaidizi Jemba Jemba. Saa 11 dakika 24 majira ya Afrika Mashariki katika uwanja wa L3 Iyondo Itata Cup hatua ya nusu fainali ni Bilombe dhidi ya SD.
Na Ulika ni mzee wa spidi sana. Ni mtu ambaye ana spidi sana. Kaweka cheche moja pale Arni kama Ving. Arni anaonekana ni fundi sana wa mpira yule kijana. Mbeke Leki anaona kunyatia faulu yule pale. Lika ni fundi machachari sana wa mpira. Arni kacheza moja. Kabwe anautuliza vizuri sana. Wanatengeneza nafasi hapo SD. SD wanao. Wanacheza 1-2 1-2.
Macho yenga mma maningira macho salama yake ntangania baba nile molem
Bakari Kabwe moja kwa moja ni kwa offside. Offside. Sauti. Bambo ambaye ni golikipa wa SD.
Beki ya kwanza hatimaye Kabwe anayeongoza kwa magoli Iyondo Itata Cup anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Eritie namba 99 mgongoni. Kuna nini hapa kinachoendelea? Mwamuzi wa pembeni hali yake si shwari na anafanyiwa marekebisho, ikiwa ni dakika 4 za mchezo. Nasri anapiga ndefu kumtafuta Eritie. Ile Ari anamtafuta Bwaja. Pata baraka kutoka kwa mtoto.
Bamuguse ni juere, bamuguse.
Ehe. Ehe. Anza nini? Kona.
Lazima alisema sio kona, lakini
Ni offside. Haraka haraka wanaianza. Bwaja ipiga ndefu, anatafutwa Zulu. Kadi ya manjano.
Ehe. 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 Bado kuna hali ya sintofahamu. Ehe. Bado nini? Ehe. Bado kuna hali ya sintofahamu. Mwamuzi kuna nini? Anaiweka kuwa fair. Nini? Aripo chini. Bilombe wanafanya sabu ya pili baada ya mchezaji Ari nambari 13 kwa nafasi yake itaenda kuchukuliwa na Bonere, mchezaji nambari 10 wa Bilombe. Kwanza wa Bilombe wakienda kutoa huduma. Mpira ni wa moto kweli kweli. Nje ikiwa ni dakika 15 za kipindi cha pili, hiyo ndio itatakapo na nafasi yake inaenda kuchukuliwa na mchezaji nambari 10. Anakwenda nje mchezaji machachari huyu, usajili kutoka kwa Alliance, na nafasi yake inachukuliwa na Bonere, mchezaji machachari huyu. Ehe, moja mbili, wanaianza haraka haraka SD. Nini hatari katika lango, anapiga, inakuwa fupi ile. Ehe. Bado wamekatika SD, nafasi katikati, Bwasha team captain. Bado Rika na Benja, Rika Bonere, Bonere anaichota ndefu bado. Ehe. Mpira na matumizi ya nguvu kweli kweli, ameingia. Kocha amefanya sabu ya mapema na aliyeingia pia amefika na kuumia. Hii inaweza ikai. Ehe. Huyu Amuri kumtafuta Morai bado. Die nini ile nambari 10 bado. Ehe. Kuna hali ya tafaruku pale na red card inatoka. Ehe.
SD wanao Zulu anaonekana ni mchezaji mzuri sana. Vizuri sana. Wanacheza 1-2 1-2. Wale ni mashambulizi.
Eritia amekalishwa chini pale. Bado Zulu. Rika hatari. Ehe. Mchezo umekuwa ni wa kufurahisha kutokuwa na mawasiliano mazuri. Zulu nini kosa ile? Mchezo wa madhambi, mchezaji Zulu nambari 18 mgongoni, mchezaji mahiri huyu. Ni dakika ya 27 ya mchezo, kipindi cha pili. Bilombe 1 SD 0. Mpira unapiga kuelekea katika lango la Bilombe, mchezaji nambari 10 anajipanga kuipiga ile, anaitupa pale kati. Nini ile? Ehe.
Mkanyange kwa matako. Abe draw hiyo inabaki.
Herika nini ile Benja bado SD katika umiliki, anamtafuta Zulu, anaianza ndefu. Nini ile pasi kwa haina macho.
Miracle na weti watakutana na Bilombe bati. Na Miracle anavuta bangi.
Ehe. Anamtafuta Bonere. Bonere bado. Bonere kona
Yasha fungagi.
pembeni. Bonere
Refa aitike lazima
haraka haraka, SD wanaanza tafuta mchezaji Amori Zulu, wanaianza nyuma.
ni maamuzi.
SD wanajipanga, bado anapoteza Baraka pale. Die
Angalia karefa pale keko naona kisiba anamsukuma na urefu.
bado ehe, Zonzi tafutarika mpira wa kurusha.
Unaona ile anaona na anapika.
Madhambi anacheza Benja Yoma kweli kweli.
Wote ni wa kupiga mangumi tu akitoka huko.
Dakika 78.
Kosa gani?
Dakika 78.
Ya hii mipira hivi.
Dakika 78.
Alikuwa katala kuikala chini kwa sababu kule ni polisi ilimwambia na akashusha yake kile.
Bonera anaanza na Rika haraka haraka. Ah. Nini? Mchezaji mahiri Zulu. Madhambi Zulu
Mara ngapi hivi?
nini ile
Ile timu ya
Die Baraka anaianza. Ni dakika 30 ya mchezo Iyondo Itata Cup, hatua ya nusu fainali.
Iva ni kama kwanda.
Benja anaitupa katikati pale kumtafuta Die, bado SD katika umiliki.
Bone. Inaangushia nini?
Zulu bado SD, nini ile?
Ona nini mtoto umezidi nini pako vide?
Ehe,
Ndio kulogwa. Au ndio
bado Zulu, nini ile anakokota? Ah, jambo,
Matokeo.
Obe anatala pale mpaka tumsahau kama komo kiwanja.
niko mpirani, subiri ndakupigia. Niko mpirani. Zimebaki dakika 4 ili mchezo kukamilika.
Tukwambie tena za fujo. Batapigwa na Warundi watazingirwa.
Ehe, anakwenda nje,
Haujafunga wewe, haujaheshimi. Haujaheshimi na huko chini umejaza baba.
nafasi yake inachukuliwa na Nasri, yupo chini.
Wewe unapokea kama jwere Bilombe, unapokea kama lako sadabu.
Haraka haraka, Heritier mtafuta Rika, ni offside.
Eri
Bado dakika moja, 45 za mchezo zimeenea kipindi cha pili. Bilombe anaongoza goli moja huku mchezaji Nasri,
Hapa naambiwa dakika.
dakika zinaongezwa baada ya kumwambia refari. Dakika 7 zimeongezwa, kibongezwa na zilishatumika dakika 3 zime.
Eti nana nani namba 3.
Anaipiga ndefu kumtafuta Eritie nini? Nasri. Haraka haraka vijana wa SD wanaianza nini? Kuna mchezaji mwingine.
Ah, Bilombe ya ina timu. Hii anguka hivi.
Ehe. Hatari kweli kweli.
Anaka kistaili.
Bado mchezaji Nasri ipo chini na dakika zimeyoyoma kweli kweli, zimebaki dakika 3, zimesalia dakika 3 kukamilika kwa mchezo huu. Nasri anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Nestori. Je, muda umeyoma kweli kweli. Nini ile?
Bonere pata.
Haraka haraka wanaanza SD namba 10 mgongoni. Hatari katika lango nini? Anaitupa mbele kumtafuta Die, bado. Bado nini ile anairudisha wapi? Bado Amuri anapambana kweli, bado SD katika umiliki.
Mpela wawa mu.
Bado nini wanapoteza SD. Hatari katika lango, Bwasha tafuta Bonere. Bonere Bwasha nini? Wanapoteza bado. Mpira wa kurusha
Goli
wanaianza ndefu haraka haraka.
Benja alikuwa anaambia
Haraka haraka nini refa ile Neymar Baraka.
Sababu dakika ziende tu. Zakaenda kijana.
Baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja wa L3 Baba Juma, tunaye mchezaji team captain Bwaja. Tusikize maoni yake kutokana na ushindi wa leo, ikiwa ni timu ya kwanza kuelekea katika hatua ya fainali. Kwako captain, una maoni gani?
Kwanza niseme asante siku ya leo. Sina maoni mengi sana, lakini kiufupi mechi ilikuwa ngumu.
Ndio.
Unajua mechi ya nusu fainali sio rahisi sana. Kwenye kufuzu kunakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo wamepambana, tumepambana, lakini bahati mbaya kwao nafikiri wameondolewa kwenye nusu fainali.
Nadhani leo hii watu wengi wategemea itakuwa nusu fainali yenye magoli mengi zaidi kutokana na ubora wa wachezaji wa timu ya Bilombe. Imekuwa tofauti. Unahisi tatizo lilikuwa ni nini mkashindwa kutumia nafasi ambazo mliweza kuzipata?
Nafikiri mpaka SD ifike kwenye nafasi hii sio mbaya zaidi. Ilikuwa nzuri na ndio maana imefika nafasi hii. Kuna timu nyingi sana zimetoka kwenye mzunguko, wengine wa 18 bora, lakini wao wametinga nusu fainali. Kwa hiyo mechi ilikuwa sio rahisi sana kivile watu walivyofikiria. Nafikiri kwamba mechi mlikuja kuona uwanjani ilikuwa ni ngumu zaidi.
Watu wategemee nini katika hatua ya fainali?
Nafikiri waje mashabiki waje kwa wingi, maana tumedetermine kwa kuchukua ubingwa.
Asante sana.
Shukrani.
Nadhani huyu ni team captain wa Bilombe ambaye amesema kwamba hatua ya fainali mashabiki wajitokeze kwa wingi. Hii ni Moze Public TV. Unaweza kwenda YouTube ukaandika Moze Public TV. Unaweza kwenda YouTube ukaandika ili ukawa kwanza kupata matokeo haya. Bilombe imetinga katika hatua ya fainali. Ni mtangazaji wako Ankoji Azra, unaweza kupenda kaniita namba 9 ile stafu bila goli lolote. Asante sana.